Mahojiano ya hivi karibuni kati ya East Africa Television EATV pamoja na rapper Chid Benz yamewashtua kidogo mashabiki wa muziki hapa Tanzania, kwa sababu kwa kile ambacho alikuwa anakizungumza Chidi inaonyesha kabisa kwamba mambo hayako sawa katika kichwa chake, kwa sababu amesema kwamba anakuja na collabo na rapper Tupac ambaye ni marehemu, na alikwenda Cuba, kwamba yuko hai, alikwenda Cuba wakawa wamefanya video fulani, fanya kitu yani kule Cuba, na kwamba amekuwa akiwasiliana naye kwa simu na kwamba kuna collabo yao inakuja, na hiyo collabo imefanyika katika studio za Mason Selector, kwamba Mason Selector alimtumia beat Tupac ambaye yuko Cuba, na Tupac akawa amefanya verse, sema kwamba alikuwa afanya 16 bars lakini akafanya 8 bars peke yake. Kwa hiyo Chidi anaongea kwa kujiamini kabisa kwamba Tupac atakuwepo katika ngoma yake ambayo inakuja. Of course hiki anachokiongea ni, tunaweza tukasema, wazungu wanasema ni illusion, ni kitu ambacho hakipo kabisa, kwa sababu Tupac alifariki tarehe 13 Septemba mwaka 1996 baada ya kupigwa risasi huko Las Vegas alipotoka kuangalia pambano la Mike Tyson. Kwa hiyo hiki ambacho anakiongea Chid Benz kinawashtua watu wengi sana. Huenda kule ambako anaelekea sasa hivi Chidi ni pabaya zaidi. Hebu yasikie haya mazungumzo utaelewa.
Kwenye simu naona mazungumzo mengi kidogo.
Nilikuwa naongea na Tupac.
Ulikuwa unaongea na nani?
Tupac.
Tupa
Tupac Omar Shakur.
wa Manzese wa Mabibo?
Ah, Tupac ambaye unajua sio wa Manzese wala Mabibo. Manzese Mabibo matupaki wao ni matupaki wa Kitupaki yao, sio hao. Naongea na Tupac kabisa.
Wa namna gani?
Kwa namna gani vipi? Yaani wewe mjui Tupac marehemu au?
Kwa unaongea naye wapi sasa unasema marehemu?
Marehemu sasa sisi tumemweka kama Tupac marehemu. Tupac yupo hai unajua eh? Yupo Cuba juzi hiyo usiku ni ilikuwa saa ngapi? Saa 4.
Yupo wapi? Yupo wapi?
Yeah, yupo Cuba, nilikuwa naongea naye. Nenda Cuba juzi juzi hapa. Alinipigia tukutana naye. Hata pini yangu, so unajua nilimwachia yeye pini, unajua nilikuwa nimesahau, amechukua pini amevaa. Nilikuwa nimeongea naye, kuna vitu fulani tumepanga, yani anataka kurudi kidunia aoneshe wananchi kwamba yupo. Sasa akaniambia Chidi, unajua ni sisi mambo yetu tunayofanya ni kwamba tuje na idea gani, unajua yani tutafute kitu gani? Nikamwambia tusifanye ngoma kwanza, umeelewa? Tufanye kama kimovie kifupi cha kuonyesha kwamba Chidi yuko na mwanae, kwa sababu sio Paki ya Tupenga mwanangu au hivi, kwamba tufanye ki short movie cha kuonyesha kwamba tuko pamoja. Kwa wakati niko Cuba kule tukashoot picha kadhaa, unafahamu? Tuko yani sasa hatutaki kutoa kama teaser. Teaser, chukueni video ya muda kwanza. Umeelewa? Kwa kile kisha editiwa tutakitoa. Unafahamu? Tukishakitoa ndio tutaonyesha dunia kwamba bwana kumbe Tupac yupo afu na mwanae yuko naye bwana. Sema pini yangu amechukua, inabidi nifanye mpango nikachukue pini yangu pia nirudishe. Kwa hiyo tutapotoa hilo video nitakushtua. Tutakuja tutafanya naye interview kwa sababu nataka kuja Bongo. Sasa mwambie inabidi tutengeneze picha fulani kwamba yani watu ukija Bongo aje kama Beckham vile. Isionekane kama Tupenga yuko Bongo, unajua. Nitakuwa nachanika kule by the way. Au bwana. Kwa hiyo tumeongea naye yuko, kuna mpango wa ngoma nimefanya naye. Au bwana kwa Mensen Selector pale nimemtumia beat, umeona bwana. Katia verse moja, mimi nimefanya chorus, nafikiria kumtafuta mtu mwingine akuweza kufanya chorus hivi, umeona. Kwa hiyo tuko kwenye mpango, kuna ngoma mpya inakuja, nafikiri labda mwezi unaofuata naweza kutoa Chid Benz featuring Tupac ambayo yani iko vizuri yani, umeona. Amepiga verse moja, alikuwa apiga baa 16 lakini amepiga baa 8, unajua. Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata
Una mtazamo gani kwa hiki ambacho umetoka kukisikia katika maongezi haya ya East Africa TV pamoja na Chid Benz? Tupia comment yako hapo, lakini pia kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS kwa sababu kuna mambo mengi sana tunakuletea.